Kwa majina anaitwa Mary, ni mtangazaji wa kipindi cha muda wa kazi kutoka Mwadude TV. Nimekuja maeneo ya Kivule CCM kuongea na washikaji zangu wa bodaboda kupiga nao story mbili tatu. Hivi ulisema unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Kisabu hapa maarufu Kijiweni.
Bwana Kisabu, ninataka unipe changamoto mbili ambazo unazipitia katika muda wako wa kazi.
Changamoto kubwa si kwa upande wetu bwana, tunakumbana mambo mengi, asilimia kubwa si kazi yetu imekuwa kama ya kutoa, yani tumejitoa tuseme. Kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi, unampakia mtu au unakuta ana mbegi hujui kapakia nini, unampeleka sehemu, unamfikisha muda mwingine kwenye kulipana na kwa changamoto, mkigombana kama hivyo anakuja kijiweni anasema oh, mmemletea utata. Ila changamoto kubwa si ambayo tunaipata sasa hivi madereva ndo kama hivyo, unatoka na abiria unaenda mjini, unaenda unakamatwa kisa bima imeisha. Ni kitu ambacho mtu angekuelewesha, ajui ulipotoka toka huko umekwepa magari mangapi. Kwa hiyo changamoto sisi kwa upande wetu kwenye kazi yetu ipo nyingi. Changamoto kila siku zinaibuka mpya, zinakuja nyingine mpya. Kwa hiyo yani ndio hivyo tunajitahidi kukabiliana nazo. Ila changamoto zipo.
Unaweza kuniambia changamoto nyingine ambayo ni kubwa kuliko ambayo inakukwaza wewe?
Changamoto kubwa ndo kama hivyo, unaweza kujenga labda mazoea na abiria. Kwa mfano tuchukulie sana sana sisi maabiria ambao ni madereva wanaume, unaweza kuwa labda una bosi wako wa upande ambaye ni mwanamke, kwa hiyo ukijenga naye mazoea sana, ukiwa labda anakupa kazi mara kwa mara, saa ingine unakuta mume anaweza kukuhisi kwa labda unatoka naye, saa ingine akakuletea vitisho. Umeona, hiyo nayo inakuwa ni changamoto kubwa kwa upande wetu. Ila ndio hivyo tunajitahidi kukabiliana nazo, siku zinaenda, tunamshukuru Mungu.
Mshikaji wangu, nataka nikuulize swali la kizushi. Katika wateja wako unaowapakia, je, kuna mwanamke wa mtu ulishawahi kumtamani na kumwambia kwamba unampenda?
Mimi siwezi nikaongelea kama labda nimemtamani kutoka mwenyewe mwanaume. Kuna muda unaweza ukafika sehemu unakuta unampakia mtu sawa, unamchukua yeye bosi wangu au sio? Lakini mwenyewe unakuja kuangalia chombo unachokibeba kila siku unakipeleka sehemu mwenyewe, siku ya siku unakuta unakitamani, lakini vile kulinda kazi ndio na mwili umpate riziki. Umeona eh? Kuna maana ukimtamani yeye sengine unaweza ukapoteza kazi. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunakutana nayo. Unaweza ukampeleka labda bosi, siku ya siku unakuta bosi mwenyewe anaamua kukuzimikia, anakuchana mwenyewe, anakuweka wazi, unajua? Lakini kutoka mwenyewe una akili yako kichwani, afu mwenyewe ukiangalia ndo maisha yako. Ukisema umfuatishe sengine au muendekezee siku ya siku labda anaweza kukuta hata kifo, unaona? Kupitia labda anakulipa 10,000. Kwa hiyo 10,000 ni sengine za kusababisha matatizo makubwa. Kwa hizo changamoto sisi tunakutana nazo sana, kwa sababu hata mwenyewe zishanikuta hizo. Mtu anakupa kazi, unafanya kazi kwake, dele mume wake kono unambeba yeye tu, badilishi bodaboda, anza kukuhisi bwana unatoka na mke wangu. Sengine labda ndio hivyo unakuta nyumbani kwenyewe anakaa ile vurumai, mwanamke anza kumdharau mume kwake, piga hesabu na dereva wake, kila siku anakuona naye lazima ajue kuna kitu hapo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa upande wetu.
Naitwa Meja Onesmo almaarufu kwa jina la Saa Meja, napakia hapa Kivule CCM. Kila abiria ana mtu wake anayeweza kumpeleka mahala fulani, sio kila mtu atakupeleka kila sehemu.
Katika hichi kijiwe chenu, hamna mtu alishawahi kuibiwa?
Walioibiwa wapo. Walioibiwa wapo wengi, ambapo kama juzi hapa kuna mdogo wangu mmoja hivi, yani sio mdogo wangu ni wa kuzaliwa, ni mdogo wetu wa mtaani. Aliibiwa hapo mbele hapo, sasa alikabwa pikipiki ikachukuliwa, ni mitaa ya Silali Mwembeni.
Kutoka Silali, kutoka hapa Kivule mpaka Silali panatumia muda gani?
Ni mwendo wa dakika 3 kutoka hapa. Yeah.
Na katika hichi kijiwe chenu hamna mtu alishakuja kupigwa kwa sababu ya kutembea na mke wa mtu?
Hapa hapa. Kwa hapa hajawahi. Hajawahi. Yaani sisi tuko vizuri, hajawahi kutokea mtu wa namna hiyo.
Swali lingine,
Labda kuna mtu aliyekuja kuulizwa kwamba kwa nini unampeleka mke wangu mahala fulani, lakini sio kwamba kwa nini unafanya tukio fulani kwa mke wangu, hapana.
mimi nataka nijue hiyo mahala ni mahala gani?
Si ndio huko kwenye swala la pale tulipotokea pale kwenye swala la umalaya, ni kusema bodaboda ni malaya, hakika bodaboda sio malaya.
Unajua unavyozungumzia umalaya, umalaya unafanyika sehemu tofauti tofauti, sawa? Ninataka unitajie hiyo sehemu mahala, yani ikakaa vizuri ili watazamaji wakuelewe.
Okay, yani hizo mahala ni sehemu, yani nyumba za wageni, yani guest. Yeah.
Kwa nini mnapelekaga wake za watu gesti?
Yani hilo swala ni changamoto za ndani za ndoa. Yani hizo changamoto za ndani ya ndoa ndio inapelekea mwanamke kuweza kuchepuka. Sasa atawezaje kwenda sehemu huyu nani guest? Lazima amtumie bodaboda kwamba atapelekwa chap na atarudi chap. Yani yeye ndio hivyo, yani chap kwa kaenda chap karudi. Hapa mume hajui.
Swali la mwisho. Katika kazi yako ni kipi ambacho unakipenda katika kazi yako?
Kitu ninachokipenda, ninavyopenda vipo vingi.
Naomba unitajie viwili au kimoja.
Kwanza kabisa ninavyopenda katika kazi yangu ni vile napata hela. Uaminifu wangu mimi umenijengea kwamba yani ninapata hela. Hiyo ni kitu cha kwanza ninachokipenda. Kitu cha pili, imenijengea kuwa na marafiki wengi. Marafiki wengi, yani marafiki wengi ambao wana hadhi, yani wana level za juu za maisha. Ndio vitu ninavyopenda.
Asante sana Bwana Meja kwa kunipa muda wako wa kazi. Bwana, katika muda wangu wa kazi nilikuwa na Bwana Meja katika muda wake wa kazi. Ninashukuru sana, amenipatia muda mzuri. Kwa wakati mwingine ninaweza kuwa na wewe katika muda wako wa kazi. Bye.